Nimepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba, lakini sasa nazungumza na yule mwanadada mwenye tambo zake akiwa na suala lake la Simba, umwambii kitu, ni K Mziwanda, shabiki ambaye anatikisa mitandaoni kwa hali ya juu sana. Bwana K Mziwanda, kwanza hongera kwa kutuita waandishi wa habari katika tukio la wana Simba kwanza.
Kwanza tunashukuru kwa kuitikia wito. Ni kitu ambacho tumeona ni surprise, imetusurprise sana kwa sababu nyinyi mlikuwa wengi kuliko sisi. Kwa hiyo tunashukuru na sisi tulitumika kama kuwawakilisha watu wengine kwa sababu unajua siku ya leo ni siku pia ya makazini na nini, lakini pia taarifa ilikuwa ya haraka sana kwa sababu ni kitu ambacho kilipaswa sisi tukifanye kwa haraka sana tukiwa kama mashabiki. Kwa hiyo sisi tunamipongoza nyinyi waandishi kwa kuja na kutusupport, na naamini habari zetu mtazirusha kama ambavyo sisi tumezungumza. Yeah.
Hiyo ndio ukubwa wa Simba yenu, maanake ukiona waandishi ni wengi kuliko nyinyi, maanake taarifa yenu nyinyi ni kubwa zaidi. Nataka tuzungumze machache ya muda huu ambao bado mna shughuli zenu wana Simba. Kwa nini ni leo mmetuita waandishi wa habari? Kwa nini ilikuwa leo?
Kwanza mimi nizungumze kitu kimoja. Unajua kuna watu labda waweza wakazani tumeita leo labda kwa ajili ya wenyewe wanasema kufunika kombe mwanaharamu apite. Lakini sisi tulikuwa tuna matarajio ya kuwaita waandishi wa habari muda wowote. Unajua tumetoka kuchukua vikombe viwili, lakini pia hatukupumzika. Na lengo kubwa na dhumuni na sisi kama mashabiki ni kurudisha fadhila kwa wawekezaji ama mwekezaji ambaye yupo kwenye klabu ya Simba. Na nimependezwa na tukio ambalo limetokea juzi baada ya mwekezaji kuweka ile bilioni 20 ambayo ilisemekana haitawekwa, lakini pia kufikia 99% kama sio 100 kwenye hali ya mchakato kuenda kubadilika kuingia kwenye hali ya mfumo mpya wa klabu ya uendeshaji wa Simba. Kwa hiyo tuliona leo ni siku nzuri zaidi ukiachana na hayo ambayo yanazungumzwa nyuma na nini. Mimi sitaki kuyagusa sana wala kuyaingilia sana kwa sababu sisi ni binadamu. Watu wanasema nobody is perfect. Hakuna mtu ambaye amekamilika kwenye ulimwengu. Na kila mtu waga na makosa yake na ana mazuri yake. Kwa hiyo pendekezo letu kwa waandishi, najua mnatamani kusikia kitu fulani. Aidha labda tumeita kwa sababu ya jana yale ambayo yametokea. Lakini sisi hatupo huko. Sisi tupo kwa niaba ya kudumisha ile nguvu moja. Unajua kwenye maisha ya kawaida kwa yale ambayo yameendelea ama yametokea siku ya jana baada ya aliyokuwa labda msemaji wetu Haji Sunday Manara kuzungumza, kuna washabiki wengi sana wapo kwenye njia panda. Yaani hawajui wakae wapi. Kwa hiyo sisi tunapozungumza sisi ni nguvu moja huwa tunamaanisha. Kwa hiyo tuliamua kuchukua baadhi ya mashabiki ambao tunajua wana nguvu. Na umeona kina Bigi, kina Spider, watu ambao tumeona kabisa hawa sisi tunaweza tukawakilisha watu wengine. Na tunashukuru kupitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp tumepata go ahead na wenzetu, lakini pia peji mbalimbali wametupa go ahead na wanaamini kwenye kile ambacho sisi tunakuja kuzungumza kwa maana ya kuwawakilisha. Kwa hiyo watu naamini kabisa watu wangetarajia kuona labda leo tumekuja kumzungumzia mtu fulani. Simba ya sasa hivi yani Simba ilipotoka ililazimika kupitia kipindi kigumu ili kuja kujiimarisha. Kitu ambacho tunakitaka mashabiki ni kuhakikisha timu yetu inachukua makombe, inatupa furaha, kikosi kinakamilika, inashiriki klabu bingwa. Hayo yote sisi kama mashabiki tumeyaona. Kuna vitu havitaki kuhadisiwa, kuna vitu unaviona tu. Kwa hiyo binafsi yangu mimi, waandishi kama waandishi, naamini mlitamani kuyasikia hayo ambao labda leo tungekuja. No. Hatujakuja kwa hilo lengo. Sisi tunaheshimu sana mchango wa mtu. Kama mtu alipita Simba akawa na mchango wake, sisi ndio maana umeona jibu ambalo limetoka ni kwamba tunamtakia maisha mema Haji na kwenye kazi yake mpya na changamoto nyingine. Ameiacha Simba, sisi kama mashabiki bado tupo, tutaendelea kusimamia Simba. Kwa hiyo tutaendelea kwa sababu sisi ndio mabosi wa klabu. Sisi ndio waasisi wakubwa kwa sababu ukianzisha kitu bila wafuasi, ukiwa peke yako, yani hata kwenye familia huwezi kuwa tu wewe ukasema una familia, wewe ni wewe. Ili uwe na familia uiongoze lazima uwe na baba, mama, watoto na nini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuwatake radhi kama mnahisi kile ambacho mlikuwa mnakihitaji mmekikosa. Lakini kikubwa ni kwamba tungeendelea kubishana kuhusiana na haya tungekuwa hatujengi. Lengo na dhumuni tunahitaji kuijenga Simba yenye uimara, na ndio maana sisi tunatumia kauli ya nguvu moja.
Uongozi wamebariki hili tukio la leo ambalo mlifanya hapa, uongozi wa klabu ya Simba wanao taarifa na wamebariki ama vipi, mmejiamulia tu kwa sababu nyinyi ndio mashabiki?
Na Simba ni taasisi na sio kikundi cha ngoma. Simba inaheshimu sana uwepo wa mashabiki kuanzia uongozi na kila kitu. Mpaka unaona tumefika hapa, ina maana uongozi pia unajua. Na sisi ndio ni timu. Yaani sisi tukitaka letu tunataka letu. Kwamba sisi tunataka tufanye hivi. Hiyo ni kwa niaba ya mashabiki. Yaani uongozi wao kazi yao ni kutusikiliza sisi.
Kwamba sisi kama mashabiki tunataka kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi sio tuwezi tukakurupuka tu from nowhere tukasema leo tunaenda kuongea na waandishi wa habari. Basi hata uongozi kupa taarifa. Idara husika imepewa taarifa, naamini hivyo. Kwa hiyo kila kitu ambacho kimekuja kufanywa hapa kimefuata protocol, kwa maana kuanzia kwenye klabu na nini hivyo. Kwa hiyo idara husika ambayo inahusika na ya habari naamini kabisa itakuwa imepewa taarifa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mungu, tunaishukuru uongozi wetu. Tuwaambie wana Simba ambao mnavumuemue, hebu tulieni. Hebu tulieni. Unajua kuna vitu ambavyo vinatokea alafu unakosa namna ya kuvitatua. Hebu tulie. Yaani kwa nini wewe mwana Simba unafadhaika? Yaani kwa nini ufadhaike? Simba ipo. Yaani Simba ipo, itaendelea kuwepo na bado itakuwepo. Simba ilikuwepo huko nyuma toka enzi na enzi. Mimi nimezaliwa nimeikuta Simba. Wapo waasisi wa hii klabu ambao ni wakubwa zaidi. Hizi klabu zimetengenezwa na mababu na mababu na mababu. Hakuna mkubwa kama Simba. Simba ni kubwa brother. Kwa hiyo Simba itaendelea kuwepo. Hata atoke nani, Simba itaendelea kuwepo. Never ever.
Lakini K, pamoja na kwamba hamko tayari kulizungumza hili jambo, sawa, lakini tayari ni harufu mbaya inanuka kwenye nyumba fulani. Ni kila mtu lama sasa anza kusema mbona harufu inatoka nyumba gani? Inatoka nyumba hii. Wenye ile nyumba lazima atoe hata maelezo ya kawaida tu. Nataka uniambie kwa namna ambavyo kuna sasa kumekuwa na mgawanyiko wa kifikra kwa baadhi ya mashabiki. Wengine wanasema je, aliongea ni ana ukweli? Kama sio kweli, ni nani wa kusema ni aliongea ni ya kweli na nani anataka kusema aliongelewa sio ya kweli? Ni nani katika hili anatakiwa aje asafishe hili wingu? Ako kauli moja ama hata kwa taarifa yote, ni nani? Nyinyi mashabiki, viongozi, ama tuendelee kula G tu kama kawaida?
Mimi naona kukaa kimya pia ni jibu. Kutumia pia busara. Yaani kila mtu kama umeipenda Simba, mimi nimependa Simba, yani mimi ni Simba. Umenielewa? Mimi sikuja Simba labda kwa mvuto wa mtu fulani. Mimi nimekuja kama shabiki mwenye mapenzi ya dhati na timu yangu. Ikipitia kipindi kigumu nitakuwa nayo, ikipitia kwenye raha pia nitakuwa nayo. Mimi naona viongozi wangu sidhani kama kuna busara ya kujibu hili.
Kwa endelee kula G.
Yaani kama wewe ni mwana Simba unajiamini, mimi ni mwana Simba. Unaamini kwamba Simba yangu inachokifanya, kwa sababu ndani ya klabu ya Simba hasimami Mo Dewji peke yake, hasimami Barbara peke yake, kuna viongozi kina viongozi kibao ambao wapo ndani ya Simba. Simba ina wazee, Simba ina kamati mbalimbali. Simba nielewa? Kama kweli Simba ingekuwa inakosewa, wapo kina Hans Poppe. Umenielewa? Kwani hawayaoni hayo? Hans Poppe ni Mtanzania. Haya, watu wanasema labda haji kwa sababu ni Muhindi, si ndio? Kuna Watanzania wangapi ndani ya klabu ya Simba?
Kwa hiyo moo kama Muhindi
No, kuna watu wanazungumza labda Mo Muhindi, sijui Wahindi. Nimeona hizo comment na nini. Ila mimi nahisi ni watu ambao hawafikirii mbali. Unajua kama mtu ameanza kuifuatilia Simba juzi, kuna kitu atakiona. Yaani kama ameanza kufuatilia Simba kwa kumsikia mtu fulani anaizungumzia Simba, unaweza usione umuhimu wa Mo. Ila sisi ambao tumepitia miaka 5 nyuma, Simba inamaliza msimu ikiwa haina chochote. Umenielewa? Msimu nafasi ya mwisho, nafasi ya 5 sijui ya 3. Sisi tunaelewa Simba imepitia kipindi kigumu sana sana. Sisi kama mashabiki inapopitia kipindi kigumu, sisi ndio tunaumia. Sisi umenielewa? Kwa hiyo tumempata Mo ambaye amekuja kuwekeza. Umenielewa? Tumeona yaani kuna vitu vingine hutakiwi kuhadisiwa. Tumeona matunda, tumeona tumefika robo finali karibia misimu miwili, tumeona tumechukua kombe mfululizo mara 4, tumeona mara 4 mfululizo, tumeona tumechukua FA mara 2. Kwa hiyo yani sisi tunataka raha. Sisi hatutaki karaha.
hamtaki haraka kabisa.
Yaani sisi shida ni hatutaki. Sisi tunataka raha kwa sababu leo ukisema eti kuna watu wanalinganisha huyu abaki huyu aondoke, guys. Hivi kuna watu wanafikiria kweli? Mpira uendeshwi na maneno. Mpira unaendeshwa na fedha, uwekezaji. Wenzetu wanaendelea kwa sababu wamewekeza kwenye timu zao. Kwa hiyo ukitaka kutumia njia ya mpira maneno, basi kila mtu ambaye anaongea basi atakuwa anashiriki nani ligi. Na kushiriki ligi ni lazima uwe na wachezaji wenye viwango. Na sisi tumewaona Simba. Simba sasa hivi tunamuuza mtu ambaye anaitwa Miquissone karibia bilioni 2. Tumenielewa? Ya Kitanzania. Wewe niambie mchezaji gani kauzwa hapa Tanzania hivi?
Historia hiyo.
Ni kitu kingine kipya. Hii inaonyesha ni namna gani Simba ilivyo kubwa. Kwa hiyo sisi tunajivunia ukubwa wa timu yetu.
Unajivunia ukubwa wa timu hii.
Tunajivunia.
Nataka uniambie vitu kadhaa hivi K Mziwanda. Msimu umemalizika, Simba kachukua ubingwa kila kitu. Sawa. Nataka uniambie jibu ndio hapana. Simba imefikia malengo yake mliojiwekea kwenye msimu uliopita?
Ubingwa mara 4, ligi kuu mara moja na FA moja, robo finali. Haya ni malengo ambayo mmejifikia, ndio hapana?
Of course ni malengo ambayo tumefikia, lakini ni kujibu hapo kwenye klabu bingwa, lengo letu lilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali.
Malengo. Kwa hiyo hamjafikia lengo kimataifa.
Hatujafikia lengo kimataifa na tunaumia. Ila tunaamini kupitia nguvu ya mashabiki na uongozi mwaka huu 2021 2022 tutafikia hiyo nusu finali, na ikibidi hata kuchukua kombe la klabu bingwa, kwa sababu tumeshachukua ligi kuu, kwa sababu ndio ilikuwa lengo letu.
Nusu finali.
Yani lengo kuu lilikuwa ni ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kutetea kombe la FA tumelitetea, lakini pia kufika hatua ya nusu finali klabu bingwa tumefika robo finali. Lakini umeona ni kwa namna gani wachezaji wetu walijituma, lakini umeona ni kwa namna gani timu ambavyo ilikuwa inacheza na kuperform kwenye klabu bingwa. Sisi tuseme zilikuwa sio bahati ya kwetu sisi. Kuna muda unapanga wewe, lakini hata muumba naye pia anapanga, ana makusudio yake. Kwa hiyo Simba kwenda kukosa nusu finali sio kwamba wachezaji hawajajituma, sio kama uongozi hawajapambana kwa ajili ya kufikisha lengo. Hapana. Kuna muda Mungu naye ana nafasi yake pia vile vile. Umeona tumeenda kule Kaizer Chiefs tumefungwa goli 4. Wamekuja hapa tumewalamba 3, lakini umeona ni kwa jinsi gani mpira ambao tulikuwa tunaucheza na zile kosa kosa. Kwa hiyo tuseme tu ni Mwenyezi Mungu. Tunajipanga, sisi tuko pamoja na uongozi wetu. Sisi Simba ni nguvu moja kama mashabiki, kama tulivyozungumza, Simba ipo, itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo, itaendelea kuwepo. Sisi kama mashabiki, kama ulikuja Simba kwa niaba ya kushabikia Simba, baki kwenye Simba. Kama ulikuja Simba kwa niaba ya mtu fulani, baki na mtu fulani. Sisi ni nguvu moja, tupo kwa niaba ya kusupport klabu yetu, tupo kwa niaba ya kusupport uongozi wetu. Kwa hiyo tunatarajia msimu mzuri zaidi 2020 2021, na inshallah malengo yetu yatatimia.
Na maswali mawili ya mwisho. Swali la kwanza ni hapa, tarehe 25 mwezi wa 9 Simba na Yanga ngao ya hisani pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukumbuke tarehe 25 kombe la FA finali Kigoma, Simba alipata ushindi, lakini mwezi huo huo tarehe 3 kwa Benjamin Mkapa Simba alilala. Kwenye msimu uliomalizika Simba kafungwa finali ya Mapinduzi na Yanga, Simba ka draw na Yanga mchezo wa ligi, Simba kafungwa kwenye ligi 1-1 bila na kashinda finali ya finali ya FA. Manake mara 4 nyinyi mmeshinda mara moja au mara moja, sare moja. Nataka uniambie kwenye game ya tarehe 25 mwezi wa 9 na usajili wa Yanga ulivyo, hiyo mbungi itakwenda kuwaje?
Sisi kwanza tunapiga sehemu muhimu. Ya, kwa sababu ni sawa, ni kombe ambalo sisi tulitaka tu alichukue.
Wamefungwa fainali kombe la Mapinduzi, lakini
Yaani of course ni sawa yeye kunifunga mimi ligi, haya kanifunga ligi kachukua nini?
wamepiga ligi lakini pia
Anasubiria ushindi wa mezani tarehe 14 ashinde kesi. Sijui kesi ambayo wamempeleka Morrison. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kama ni mshabiki aidha wa sasa hivi wana jina jipya wanaitwa Utapu Utapu wenyewe, Utapu Utapu FC wenyewe, yani wao wenyewe ndio wanatuletea hizi exclusive za majina.
wanaitwaje? Ndio maana gani kwanza hii?
Alikujaga yule mzee wa Utopolo akaita neno la Utopolo 2020 2021. Kaja mwingine hapa anaita Utapu Utapu FC. Yeye mwenyewe, mashabiki yao wa Utapu Utapu wenyewe wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga
Sisi shida yetu ni kuendelea kupokea majina na kuyatumia vizuri. Na tuko vizuri kwenye kutumia majina mapya. Sisi tunapiga sehemu muhimu.
ukiwa na maana kwamba
Wao walitufunga tarehe 3. Ilikuwa ni lazima wao watufunge kwa sababu
lazima,
huwezi kumpiga mke wako mbele ya mkwe, utaachiwa radhi.
ukiwa na maana ipi sasa?
Sasa mama sasa alikuwepo, unampigaje?
Kwa mkatunza heshima.
Afu ndio furaha pekee ambayo wapo nayo, kwa sababu hata wafurukute ligi kuu hamna atakachokichukua hata kimoja, kwa sababu hamna mchezaji, hawana top scorer ujue.
Usajili lakini
Usajili upi huu ana nini?
Fiston Mayele ndani, Heritier Makambo ndani, na bado Shabani Juma anakuja kutoka AS Vita.
Tumeona tu wacheza ni sawa. Sisi wao wanatengeneza timu. Sisi tushatengeneza timu muda mrefu sana. Sisi tunaziba tu mianya. Hatuna hizo program za kutengeneza. Wao ndio wanatengeneza. Wao kila mwaka wanatengeneza timu. Kila mwaka wanatengeneza timu. Kwa hiyo tusubiri tarehe 25. Mimi sitaki kuongea sana kuhusiana na tarehe 25, lakini naamini kwamba ni moja kati ya malengo yetu pia. Kombe la Ngao ya Jamii ni moja kati ya malengo yetu, na sisi ndo mabingwa watetezi.
Ndio nyuma bingwa tetezi.
Sisi tunatetea kila kitu.
Funga na Mungu.
Kwa hiyo wao watu wanasema, mimi niwaambie kitu kimoja kwamba wasilete wavulana kwenye shughuli za wanaume.
Wasilete
Wavulana kwenye shughuli za wanaume.
Yanga, wasilete
Wavulana kwenye shughuli za wanaume.
wavulana kina nani, wanaume kina nani hapa?
Wao watajua wenyewe, ila wasilete wavulana kwenye shughuli za wanaume.
Peter Banda ni mrithi hiyo Lewis Miquissone.
Mimi si kumfuatilia sana Peter, lakini naamini uongozi, mchezaji ile asajiliwe ni lazima afuatiliwe. Kwa hiyo naamini watakuwa wamemfuatilia, wamejua kitu ambacho anakifanya na wameamini wanafaa Simba. Sisi tunamkaribisha Simba, tunampenda sana. Yusufu Mwilu, karibu sana Simba, tunakupenda. Yoyote ambaye atasajiliwa na mabingwa wa nchi akaribie, kwa sababu Simba ni timu kubwa. Ukicheza Simba unajulikana kimataifa, ukicheza mataputapu Utaputapo FC utajulikana na Mungu hapo Ndanda, Chitoholi. Ukicheza Simba unajulikana kimataifa.
Wanasema kwamba Hajimanara ni mwananchi. Wewe jana alikuwa anazungumza uwanja Benjamin Mkapa kwamba anampokea, wako radhi kumpokea Hajimanara. Jamani, kweli Hajimanara ni mwananchi?
Mbona ni sawa kama wao watampokea, kama yeye, unajua kupanga ni kuchagua. Kama utaenda kushoto kulia sawa. Kwa hiyo yeye kama ni mwananchi sawa, sisi wana Simba tulimpenda kwa nafasi yetu, tunaamini kwenye kile ambacho amekifanya. Amefanya jambo ambalo kiukweli tunampongeza, lakini sikupendezwa pia na jinsi ambavyo ameondoka, kuondoka vizuri zaidi. Na watu wanasema usiache mbalanga kwa msala upitao, usiache pachanga kwa msala upitao. Kwa hiyo mimi binafsi namtakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, ampe kila njia iliyokuwa nzuri. Sisi Simba tupo, tutaendelea kuwepo na haturudi nyuma. Sisi ni nguvu moja.
Umependeza na kofia yako rangi nyekundu. Vipi Manara akirudi mtampokea? Mpokee, mimi naondoka.
Maana good. Atakuwa kama shabiki tu basi.
Mtampokea lakini.
Kama shabiki. Kwani si shabiki wa Simba yule? Si shabiki basi abaki kuwa mashabiki.